Kama binadamu tuna haki ya kukumbushana, na ninakuomba Mheshimiwa Rais, ili ninapeleka kwa mamlaka ulizozikabidhi jukumu hili kwanza, lakini ninahitaji Rais Dr. Hussein Mwinyi ulitolee maamuzi hili jambo. Tunakuomba, siombi kwa ajili yangu mimi tu, bali naomba kwa wasafiri wote wanaotumia usafiri wa baharini, hususan kutoka Unguja kwenda Pemba. Hii Flying Horse ifungiwe. Flying Horse inahatarisha maisha ya Wazanzibari na Wapemba kiujumla na Watanzania in short wote inahatarisha. Tunaomba ifungiwe. Mimi naweza nikatoa ushuhuda, kuna siku nilipanda ilizima. Hiki chombo ni cha zamani, umri wangu mimi, kwa taarifa nilizosikia, umri wangu mimi, hiki chombo ndio muda huo huo ulipoanza mwaka 1992. Hiki chombo ndo kimeanza kipindi hicho kwa taarifa nilizonazo. Hata kama itakuwa ni zaidi ya hapo, hata kama itakuwa ni mbele ya hapo, lakini hiki chombo ni kibovu. Tusiangalie hiki chombo ni cha nani, tuangalie uhai wa watu. Tunajua madhara ya maji. Maji si kitu cha mchezo. Huu ujumbe kwa ajili ya wizara husika hiyo. Wizara husika, siamini macho yangu kama hawajui tatizo la hiki chombo, kama hawajui kama hiki chombo ni kibovu. Leo Mwenyezi Mungu ametukumbusha kwa kutuonyesha. Tumeona hiki chombo jinsi kilivyofungwa kamba, na ndani yake inasikitisha kuna abiria. Pemba si kutoka Dar es Salaam kwenda Unguja. Nungwi ni habari nyingine kabisa. Nungwi ni habari nyingine. Nungwi ni sehemu hatari. Nungwi ni sehemu ambayo inatutiaga hofu mara nyingi sisi wasafiri. Angalau Bakhresa akajitahidi kuleta meli kubwa, na hao wengine Zanzibar One wamejitahidi kuleta meli ambayo iko salama na nzima. Ninaomba Mheshimiwa Rais, fanya maamuzi magumu. Haya ni maoni, si lazima, ila tunaomba kama wananchi kunusuru uhai wetu. Tunaomba hiki chombo kifungiwe. Tunaomba kwa heshima na taadhima. Hiki chombo si salama tena, hata kama hao wenye mamlaka atasema chombo ni salama. Chombo si salama tena. Chombo kinapigwa kamba baharini, kinapigwa kamba. Maana yake ni nini? Hiki chombo kifungiwe. Uhai wa watu ni bora kuliko fedha wanazong'ang'aniza kukipata hiki chombo. Uhai wa watu ni bora kuliko kama tunategemea hiki chombo kilipe kodi ili Zanzibar yetu iweze kwenda. Watu watakaopoteza maisha ni hasara kubwa kuliko kodi atakaolipa huyo mwenye chombo. Mimi ninaomba kwa niaba ya Watanzania wote, kwa niaba ya Wazanzibari wote, kwa niaba ya Wapemba wote, mimi ni muhanga mmojawapo. Litakapotokea la kwanza limetugusa, hatutaki kulikumbuka. Lakini kwenye mambo madogo madogo, Mwenyezi Mungu kweli ndiye anayepanga kifo cha binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu katupa uwezo wa kuweza kufikiri. Mwenyezi Mungu katupa uwezo wa kuweza vitu vidogo vidogo, tusitafute sababu zisizokuwa za mimi siamini. Huu ujumbe kwa mamlaka kwanza. Ila kwako Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ninakuomba kwa heshima na taadhima, ninakuomba Rais, wewe ni kiongozi, ni kweli ni binadamu, yapo utakayoyaona, yapo utakayofikiri, lakini Mwenyezi Mungu kakupa neema ya mimi kukufikishia ujumbe huu popote ulipo ukufikie, si kwa nia mbaya. Tunaomba hiki chombo Flying Horse ifungiwe. Tunaomba hiki chombo kifungiwe. Hatuoni sababu ya kuendelea kutoa huduma ya usafirishaji. Sijatumwa na mtu, bali ninazungumza kwa niaba kunusuru maisha ya watu. Sisi wengine tumeumbwa kwa ajili tu ya kuzungumza mambo haya, kwa ajili watu tu waweze kunusurika. Maki kuna watu wanaweza kajaje, anazungumza kama nani? Nazungumza kama mwananchi, kama Mzanzibari, kama Mtanzania. Nazungumza hili jambo. Tunaomba jamani, viongozi wetu, rais wetu, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Au mawaziri ama hizo idara au wakurugenzi hawapande hizi boti, hawapandi wakienda Pemba, wanapanda ndege. Sisi tunaopanda hali zetu tunazijua wenyewe. Wengine wananchi wengine hawana pa kusemea. Sisi ambao Mungu katupa fursa ya kutupa mawazo, semeeni hapa, ujumbe utafika, kwa sababu rais huyu ana tabu. Basi mimi ninasema kwa niaba ya Wazanzibari na Wapemba na Watanzania kiujumla, Maana Pemba na Unguja ndio watumiao zaidi usafiri. Tunaomba hiki chombo kifungiwe. Flying Horse tunaiomba ifungiwe, imechoka. Ndio maana Dar es Salaam imeondolewa. Kwa kitu kishaondolewa Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna bahari gani? Kuna bahari gani ya kuweza kuleta dhuruba kama kutoka Pemba kwenda wapi? Kwenda Unguja. Kwa nini kiondolewe Dar es Salaam kiwekwe kutoka Unguja kwenda Pemba? Kweli tuna shida usafiri, lakini uhai wetu ni muhimu zaidi. Mimi huwa naongea kwa staili ndio nilivyoumbwa, kwa hiyo msihisi kama na panic, hapana. Ila ninaomba Dr. Hussein Ali Mwinyi, hiki chombo kifungiwe. Ninakuomba rais wangu, ninatamani nipige magoti kwako nielewe. Hiki chombo si salama tena. Hata kama mamlaka watasema hiki chombo ni salama, mimi napinga. Kwa nini kiondolewe Dar es Salaam tu Unguja? Kwa nini kikawekwe Unguja tu Pemba? Wakati kule ndo kuna bahari mbaya kuliko huku. Hiki chombo leo kimepigwa tagi ya kamba. Hiki chombo leo kimepigwa tagi ya kamba. Ni aibu. Ni aibu kubwa sana kwa hii kampuni. Hata kama ni kampuni ya nani, haijalishi alikuwa ni kiongozi mwenye kampuni, haijalishi ni tajiri, haijalishi ni nani, sisi tunachoangalia ni uhai wetu. Kwa Mheshimiwa Rais, nigeukie kwako kwa kukuomba Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima na taadhima, hiki chombo kifungiwe, hatukitaki, hatukitaki, kinahatarisha maisha ya Watanzania. Huo mimi ndio ulikuwa ujumbe wangu. Sina nia mbaya, nia yangu ni kuiomba serikali ya Dr. Samia, serikali ya Dr. Hussein Mwinyi kuangalia hili jambo, mliangalie vyema, hiki chombo kifungiwe. Mimi siamini kichombo kama ni chombo hiki ni salama. Kuna siku moja naweza nikatoa tu evidence, tumesafiri na hiki chombo kwa sababu kweli tuna uhaba wa vyombo, lakini hatuna jinsi, mkishatuwekea tutalazimika kupanda kwa sababu tuna shida. Siku moja tumepanda, tumetoka Unguja tunaenda kule, siku ya Jumatatu, tarehe sikumbuki. Ni mtihani. Sina hodha, si abiria, wote hali mbaya. Sina hodha, si abiria, wote tulikuwa na hali mbaya. Nahodha anatoka na kuja kumwaga uchafu wake kutoka tumboni. Abiria ndo usiseme. Nahodha kachoka. Nahodha hajiwezi. Ikatokea bahati mbaya akakata mbele, kuna wimbi, hakuna cha kufanya. Nini tunakifanya? Jamani, tunawaombeni mtuonee huruma sisi wananchi wa hali ya chini. Haya ni maoni yangu.